But of course, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV, tuko powered muda huu na Coca-Cola. Feel amazing, feel fresh and feel on top of the world baada ya gonga Coke yako ya baridi, right? Najua umesema right, so onja msisimuko wa Coca-Cola. Bana, karibu sana kwenye ENEWZ. Of course, miongoni mwa story kubwa leo kwenye ENEWZ inamhusu Man Fongo, right?
Aha. Yes, bwana Man Fongo sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Sio Poa. Amebadilika kutoka kwenye ile kitaa kitaa uswazi uswazi na sasa hivi ameenda unyamwezini kidogo, umeona?
Yes, video na unyamwezi kibao, magari ya kinyama nini, pamba nyingi.
Watoto wakali nini?
Na issues zingine kama hizo. Kwenye ENEWZ EastAfricaTV tumezungumza na Man Fongo na amewachana wasanii wengine wa Singeli akiwaambia kwamba wanabidi wabadilishe style yao wanapokuwa kwenye stage.
Mhm. Sio shika chini, cheza singeli.
Sio kila msanii anatoa zile zile.
Shika chini, cheza.
So kila msanii akiingia wa Singeli akafanya hivyo, tofauti yao ni nini? Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo Man Fongo anasema kwamba kwa sasa hakuna mtu anamtishia kwenye muziki huo wa Singeli, lakini pia wasanii wabadilike.
Mhm.
Tuko naye kwenye ENEWZ.
Wengi sana wanapiga nani asopenda, asopenda, asopenda. Mwingine mguu juu juu, usishushe chini. Mwingine vidareki vidareki, kila mtu akija na vidareki vidareki. Mwingine akija mguu juu mguu juu. Mwingine yani singeli, yani haswaswa neno la singeli ndo limewakaa sana. Kila nyimbo anaopiga lazima aseme singeli, kila anaopiga lazima aseme singeli.
Okay, sasa inabidi iweje hapo ili wasanii wa Kisingeli waweze kutofautiana na show zao ziwe zina mvuto zaidi, yani akiingia Fongo awe Fongo, ni zaidi ya Fongo, ni Fongo mwenyewe.
Kuna kitu kimoja. Ujue wakati unatunga ngoma yako kabla hujapelekea wadau wako, la kwanza unakopo naye hakikisha usimbe kitu ambacho kakiimba mwenzio, ambapo ukija ukikifikisha katika masikio ya watu kinakopo kitu kimejirudia, na maana kunakopo hakuna kitu ambacho kilichojitengeneza. Inabidi tujiandae, tutunge ngoma nzuri. Unajua kabisa hii ngoma ikifika kwa wadau wanaipokea vizuri. Basi hata kama mwingine naye atapoisikia ngoma yangu anaweza naye akajiandaa akasema ngoja nitoe ngoma kali kuliko Fongo. Lakini sio atachokiimba Man Fongo na naye uchukue naye uimbe, tunakopa tujenge tunabomoa.
Ushawahi kugombana labda na msanii mwenzako kisa kutumia maneno yako?
Wengi tu wanatumia maneno yangu, lakini siwezi nikagombana na mtu kwa sababu najua ni upotofu wa akili. Inabidi la kwanza kama msanii unajiamini, unajielewa, inabidi utoe kitu cha kwako. Na ndio maana kila siku utapomwona Man Fongo ngoma zangu zinakopa zijirudii maneno. Lakini wengine ukiangalia kila nyimbo utasikia singeli. Shika ukuta singeli, si singeli, si yani hakuna vitu vinavyobadilika, ni vile vile kila siku, ila wanatubadilishia biti tu.
Okay, sawa. Msanii gani wa Kisingeli ambao unadhani kidogo ana unafuu, ukimuona hapa unaweza ukamhofia kidogo?
Hakuna msanii wa singeli yote ambaye mimi naweza nikamuona kwamba nikimuona si moyo wangu utakuwa na kitete. Hakuna, kwa sababu la kwanza hakuna msanii mwenye CV kama mimi. La kwanza inabidi hilo walitambue. Yaani wapitie kwanza CV zangu, wakishazifikia zile CV nilizozipitia, alafu baadaye ndo naweza nikamuogopa mtu. Lakini kama una CV kama zangu bado utabaki kuwa kinda. Sio poa kujifanya mjuaji, sio poa. Sio poa. Sio poa kujifanya mjuaji. Ni kama mtu fulani hivi anajifanya anajua sana, ni kila kitu yeye, yani kama kazaliwa anajua vile. Kwa hiyo tunamwambia sio poa kujifanya mjuaji, mpambe nuksi unaleta nyeusi kiza.